Higuain Media, burudani kwa wote.
Leo mambo vipi? Nite J4G 255 kutoka Higuain Media. Bwana, hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G. Nimekutana na kina mama baada ya kuchukua tunzo ya ngoma za asili hapa nyumbani. Bwana, ilikuwa recreation kwa muda mrefu sana, tukafikiria kwa sababu hapa nyumbani kuna kundi nyingi sana ambazo wanapiga ngoma za asili, lakini walichakachua na kuja kuona kundi ya Umoja ni Nguvu kutoka K3 ilifanya vizuri mwaka huu na wamefika hatua kupewa tuzo ya heshima. Ngoma za asili ni ngoma za tamaduni za Mbembe na zinakuwa na ujumbe mkubwa sana. Naona recreation ilifuata ujumbe, haijafuata maono, kwa sababu kuna timu zingine zinakata maono lakini maujumbe yanakuwa yapo. Lakini akina mama moto wa kuotea mbali. Bwana, tusikie moja mbili tatu kuhusiana na hayo baada ya kuchukua tuzo ya nyimbo za asili kutoka hapa nyumbani. Bwana, ungana nami uweze kufahamu mengi zaidi. Mimi ni J4G, hapa ni Higuain Media. Tuwasikilize. Bibi mkubwa, shikamoo.
Marhaba.
Na hongera.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Hebu tuambie ni furaha aina gani ambayo uko nayo kwa siku ya leo baada ya kuona tunzo iko mbele yako?
Manake niko na furaha sana tena sana. Sana kabisa. Kuona gisi mashabiki walitusaidia wakatusapoti. Niko na furaha sana tena sana. Ndio.
Haya, tarudi kwako. Tumesikia mama anatuambia kuna furaha kubwa sana kwa support ambayo mnayoifanya mashabiki mpaka wanazidi kuwaka. Na kwenda kuongea na mama mwenyekiti tuweze kujua mengi zaidi, kwa sababu yeye sasa sijui furaha ambayo alikuwa nayo ni aina gani ya kipekee zaidi. Tumsikilize. Tuambie mama mkubwa, labda furaha ambayo uko nayo kwa siku ya leo.
Nina furaha sana tena sana kwa sababu ili kundi langu kwa kweli sijui niseme nini.
Mpaka sasa hivi tuambie una miaka mingapi na umeshachukua tuzo ngapi?
Hivi sisi tuna miaka karibia 15 tuko kwenye kundi hili. Lakini hii ndio tunzo ya kwanza.
Tuzo ya kwanza.
Ndio.
Miaka 10 Game na hii hapa tunzo ya kwanza.
Ndio.
Nyuma kulikuwa shagawa tunzo zingine za nyimbo za asili au hii hapa ndio tunzo ya kwanza kutoka hapa nyumbani?
Hii ndio tunzo ya kwanza.
Na mmechukua nyinyi.
Ndio.
Tuambie baada ya kupewa tunzo, tuambie moyo ulishtukaje?
Yaani niliona moyo ulishuka kabisa, nikaona kama vile maji ya baridi amenishuka kabisa, nikapata furaha sana. Nikajisikia raha sana.
Na ili kufikia, labda tuambie kundi zilikuwa ni ngapi mpaka ikafikia kutoka nyie washindi wengine wakafeli?
Kwa kweli ili kundi letu kwanza ndo chanzilisho. Kundi letu ndio ilikuwa chanzilisho cha ngoma za asili, ila nyuma yetu kuna wenyewe waliotufuata. Kuna wenyewe waliotufuata nyuma yetu. Lakini pale tulikuwa kundi 4. Lakini waliopata sapoti ya kupata tunzo ni sisi.
Hongereni sana.
Asante.
Turudie kwako. Labda tuambie mama katibu. Hivi tuambie neno gani ambao utakaambia watu ambao wanafanya mpaka mnakuwa mnajulikana, mnakuwa na vibe kubwa sana mpaka mkafikia hatua ya kupata kura nyingi na kupata tunzo hii hapa ya heshima ya nyimbo za asili hapa nyumbani?
Neno yenyewe naweza ambia mashabiki, mashabiki ndio kwanza walitusapoti. Kitu kingine naweza waambia batulie na bado. Kwa kwanza nawashukuru kwanza tena tena nawashukuru. Na nawaambia hivi batulie tu. Moto njo moto tena inakuwa moto. Tunakia moto moto moto.
Labda unaweza kufahamu zile kundi ambazo mlikuwa mnawania nazo tunzo?
Ndio.
Kulikuwa tunzo timu gani na timu gani?
Kundi nne. Kulikuwa Mchomoko, SD, O3, na Zone. Kuko ingine kundi inaitwa Zone.
Na kuchanga na Umoja ikawa ya tano.
Ndio.
Zilikuwa jumla tano.
Ndio.
Lakini mkuja kuibuka nyie kote. Ni kitu gani ambacho uliona wewe kama wewe ambacho kilisababisha mpaka nyimbo yenu ikachukua tunzo ya heshima hapa nyumbani?
Kitu kenye niliona tupate tunzo, niliona ni nyimbo moja tu. Ya kwanza kwanza tupate tunzo ilikuwa kwanza mvalio wetu ilipendezesha sana watu. Video yetu ilipendezesha watu sana. Na hiyo nyimbo sasa hiyo Babembe Baletende njo aswa. Na ndio maana tulipata sasa tunzo sasa sana sana. Ndio.
Labda tuambie mwaka huu nyimbo gani ambayo unaona kabisa wewe kama wewe ambayo itafanya vizuri, kama hii ngoma ambayo unasema Babembe Wale Ntele?
Kama wimbo gani?
Ambayo itafanya vizuri mwaka huu tu ambao tunatarajia itachukua tuzo nyingine.
Tuko na mwa nyimbo yenyewe naimbiwa ndelele mwana wane. Hiyo nyimbo hiyo. Naona hapo itapanda juu sana kabisa.
Tarudi kwako. Labda mwenyekiti, una neno la kuongea kuhusiana na kundi nne, kulikuwa SD, kulikuwa Mchomoko, pia kulikuwa O3 na kulikuwa kundi ya Zone, lakini wote wamefeli, lakini umoja ni nguvu, wakaibuka kwa videdea baada ya kuona nyimbo yao ina ubora wa aina yote ya Muafrika na michezo ya Kiafrika ikaonyesha kwenye nyimbo yenu mpaka mkafikia hatua kuchukua tunzo. Unaweza kuambia nini wenzako ambao waliofeli kuchukua tunzo kama na hii?
Cha kwanza niseme kundi la Umoja ni Nguvu. Kwanza ni kundi mama. Na mama siku zote hawezi kushindwa na mtoto. Hawezi kushindwa kabisa na mtoto. Mama ni mama. Yaani sisi ni China na wenyewe ni matawi. Yaani sisi ni mama kabisa, sisi ni China na wenyewe ni matawi.
Kuna comment ambazo zinadondoka wanasema kuwa nyimbo za hapa karibuni mnakuwa hamchezi kama nyimbo za zamani. Hii hapo mmeshawahi kuipata?
Bado hatujaipata hiyo.
Hiyo comment hamjawahi kuipata.
Hatujaipata.
Na ukija kuipata utawaambia nini watu? Kwa sababu watu wengi wanalalamika kwenye mtandao wanasema kuwa mbona hamchezi kama zamani, hamjitumi tena kama zamani. Unawaambia nini kuhusiana na mwaka huu hapa?
Nawaambia kila kitu kina muda wake. Na kama hatuchezi ni style yenyewe bado tumechukua hiyo. Tumeona kwanza tuchezecheze tu hivyo.
Muelimishe.
Tuelimishe vya hivyo.
Lakini nyimbo zinakuja mbeleni hapo sasa.
Yani hapo ni kiboko yao yani.
Hakuna kuelimisha, itakuwa ni mwanzo mwisho maono.
Yani ni mwanzo mwisho.
Michezo. Bana. Umoja ni nguvu, wanakuambia kwa wanakuja kitofauti zaidi na nyimbo ambazo zinakuja hapo mbeleni ni nyimbo za burudani mwanzo mwisho. Lakini kuna mtu ambaye hajaongea na yeye ndiye anaingiza sauti zile mpaka inafikia hatua anatoa tuzo tunaiona hapa. Kama tumeona tuzo hapa kwa sababu ya sauti yake. Kila siku unasikiaga tu tunataka aweze kuimba kidogo tuweze kusikia, je, ni yeye na ni kundi yao au ni tofauti waliwapatia tu kwa sababu Ni wamama ambao wanajielewa lakini si wenyewe. Kwa hiyo tutasikia sauti yake kidogo, hata kidogo tutajua tu furaha imezidi na sauti imekera vibaya, lakini tutajaribu kuimba kidogo tuweze kusikia. Bibi mkubwa, labda unaweza kuimba kidogo ile nyimbo ambayo uliona wewe ilichukua tunzo, si unaijua?
Nyimbo ambayo ilichukua tunzo ni Babembe Baletende. Japokuwa zingine zinaweza kufata nyuma huko, Babembe Baletende ndio kiboko yao. Mimi naweza kusema na furaha kubwa sana kwa sababu mtu kama anafanya fanya vitu kama hivi hawezi kufikiria kama mbele anaweza kupata mafanikio. Mimi kama mwimbaji nilikuwa nafikiria najiimbia imbia tu. Kumbe kuna watu ambao wananisupport na wanaona nafanya vizuri. Yaani nashukuru sana. Ninachotaka kusema mashabiki waendelee kutufuatilia. Na wimbo wa Babembe Baletende, Babembe Balendekyo, penga nange likolo tata e. Babembe baletende, babembe balendekyo, penga nange likolo
tata e.
Ni Bibi Juma bwana.
Bwana, umesikia huko ni yeye mwenyewe kabisa. Bwana, asante. Labda tuseme tu kuwa tupo kwenye sherehe na matukio yote ambayo tunaenda kwenye sherehe tuzidi kufahamisha na kupa kila kitu ambacho kinajiri hapa. Baki hapo hapo Higuain Media uweze kufahamu jinsi wakina mama wanasherekea baada ya kupewa tunzo ya heshima nyimbo za asili hapa nyumbani. Bana, baki hapo hapo. Mimi ni J4G nikiwa na mtu mkubwa behind the camera ambaye anaifanya vizuri, sauti inakuwa laini kama maini. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.